Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Tumehangaika kwa miaka mingi. Mwaka jana mama aliweza kulitoa eneo hili.
Mafanikio ya utatuzi wa migogoro katika msitu wa Kahama Biharamulo na msitu wa Nyansankara.
Nikikumbuka hali ya migogoro ilikuwa ni shida kwa sababu tulikuwa hatulali.
Nadhani sasa watakuwa tayari kuhakikisha kwamba wanashirikiana na TFS kuyalinda sasa maeneo, kwa sababu
Faida za matumizi bora ya ardhi katika uhifadhi.
Sasa sisi Wakala wa Huduma za Misitu na ile jamii tumekuwa marafiki.
Mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye maeneo ya nje ya hifadhi yatasaidia sana wananchi sasa kutoingia tena kwenye hifadhi.
Msitu wa Kahama Biharamulo ni msitu wa asili unaopatikana kanda ya Ziwa. Umeathiriwa sana na shughuli za binadamu. Ni msitu ambao upo katika wilaya tatu ambazo ni Chato, Bukombe na Biharamulo. Lakini kutokana na uvamizi wa wananchi, uoto wa asili kwa upande wa Chato umepotea. Hivyo serikali iliamua kuanzisha shamba la miti la serikali, shamba la miti Silayo, ambalo ndio shamba la miti la serikali la pili kwa ukubwa Tanzania. Katika eneo lingine la msitu katika wilaya ya Bukombe na Biharamulo kulikuwa na mgogoro mkubwa wa ardhi kati ya vijiji na hifadhi. Utatuzi wa migogoro hiyo ni miongoni mwa mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza, wenyeji wa eneo hili wanasimulia historia ya msitu wa asili Kahama Biharamulo.
Historia yote kwa kweli mimi ninavyojua kwamba huu msitu umekuwepo toka miaka nyingi, lakini kwa baadaye kulingana na watu walivyozidi kuwa wanaongezeka, wakaanza kuwa wanauvamia vamia taratibu taratibu. Miaka kama 20 kulikuwa ni msitu wa kutosha, hata twiga walikuwemo, tembo walikuwemo, kila aina ya wanyama. Sasa nafikiri baada ya kuwa watu wanazidi kuongezeka, watu wakaanza kujichomeka moja moja tena, wakaanza kuchomoka moja moja tena. Ina maana hapo unapoona hapa wanafanya nani maliasili kufukuza fukuza tena watu kuwatoa huku kuweka huku, ni kama trip ya pili.
Historia ya msitu huu ulianzishwa mwaka 1958 ukiwa unajumuisha wilaya mbili, Kahama na Biharamulo, ambapo kabla ya kutengwa mwaka 1958 walikuwa wanaishi watu humu maeneo ya haya ambayo yanasomeka Busonzo yalikuwa huko, hiyo Karutage. Karutage ndiyo ilikuwa himaya ya mfalme. Mfalme anaitwa, alikuwa wa kwanza Namlunda, akaja Kanzozo Rukungu Atwinga, baadaye Ibamba, ambaye himaya yake ule mlima ambao sasa hivi ni maeneo ya makazi ambayo yanaunganisha eneo la Idosero. Wilaya ya Bukombe imezungukwa na misitu karibia eneo lote. Watu wakaanza kuvamia, kukawepo mvutano baina ya wahifadhi na wananchi wa kawaida ambao wamekuwa wakivamia msitu. Tukaandika ombi serikalini kwenye wizara kuomba tupatiwe maeneo ya malisho na maeneo ya kilimo. Serikali ikasikia, ikawa imetupa eneo lenye ukubwa wa hekta 5,700 na kitu kama utatuzi wa changamoto kwa wananchi. Kwa hiyo hili likabaki ni eneo la hifadhi ambalo limeendelea kulindwa na wahifadhi chini ya wakala wetu wa hifadhi TFS.
Saidi Nkumba ni mkuu wa wilaya ya Chato, lakini alikuwa mkuu wa wilaya ya Bukombe kwa takriban miaka 5. Ni miongoni mwa waliofanikisha utatuzi wa mgogoro wa eneo la Idosero na wahifadhi wa msitu wa Kahama Biharamulo.
Msitu wetu wa Kahama Biharamulo, baadhi ya wananchi walikuwa wameingia na hayo maeneo yote ya Idosero, wananchi walikuwa wameanza kuyavamia na walikuwa wameingia wakifanya shughuli zao, wengine wakilima, lakini vile vile wakifanya shughuli zao zingine za ufugaji kwa maana ya malisho na kadhalika. Basi tulianza kupitia kwa mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko ambaye kwa sasa ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati.
lakini pamoja na waheshimiwa madiwani kupitia baraza lao la madiwani, lakini vile vile na mimi mwenyewe kama kiongozi wa serikali kupitia kamati yetu ya ulinzi na usalama ya wilaya tulijipanga kuendelea na utaratibu wa kuendelea kuelimisha jamii. Yalikuwepo maombi ya kuomba ardhi kwa ajili ya wananchi ambao walikuwa wameshaanza kuingia kwa wingi wakifanya shughuli zao za kiuchumi. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais ambaye baadaye alituruhusu eneo la karibu hekta 5693.7 ambazo ziliruhusiwa ili wananchi waweze kuingia hapo na kugawiwa ili waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi kwenye hilo eneo. Sasa mpango ambao uliopo ni kuweka mpango wa matumizi bora ya ardhi, na kimsingi kupitia halmashauri na wenzetu wa TFS waliamua sasa kushirikiana na halmashauri na sisi kama kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya tukaweka mipaka inayoishia hizo hekta 5693, na wananchi walio nje ya yale maeneo tulienda tukawahamasisha, tukakaa nao, tukazungumza nao, wakakubaliana waweze kuhama kwenye yale maeneo ambayo sasa yataachwa aidha kwa kupandwa miti ama ile miti ya asili iweze kuendelezwa, warudi kwenye maeneo yale ambayo sasa tumegawiwa rasmi. Na mazoezi hayo wananchi wenyewe kwa hiari, kwa sababu nilikwenda mimi kama mkuu wa wilaya, tulikaa nao tukazungumza nao na wananchi wakahiari. Na kwa sasa kazi ambayo itaendelea kuwepo sasa hivi ni kuendelea kuwahamasisha wale wananchi wapangwe vizuri ili waweze kurasimishiwa maeneo yao, lakini kila mwananchi aweze kumiliki eneo ambalo atalitumia kwa ajili ya shughuli za kiuchumi kama shughuli za kilimo, lakini maeneo ya ufugaji vile vile yatatengwa. Huo ni mpango ambao umewekwa, na kwa kweli halmashauri ilikuwa inaendelea kutafuta fedha, lakini TFS waliamua kutafuta fedha za awali kuweka mipaka kwa ajili ya wananchi wetu kukaa kwenye hayo maeneo. Lakini kazi nyingine ambayo tuliendelea kuwahamasisha ni kwamba wale wananchi ambao wako kwenye maeneo mengine ambayo hayakuruhusiwa watoke kwenye yale maeneo warudi kwenye yale maeneo ambayo yameruhusiwa rasmi kwa ajili ya shughuli hizo za kiuchumi. Nafurahi sana kusema kwamba wananchi baada ya kufikishiwa hizi salamu walimpongeza sana Mheshimiwa Rais, walimpongeza mbunge wao, na kwa kweli kimsingi wananchi waliridhia sasa kuendelea kufanya hizo shughuli za kiuchumi ndani ya lile eneo. Na kwa sasa hata ukifika pale unawaona baadhi ya wananchi ambao wako nje ya yale maeneo wanahama kwenye yale maeneo kurudi kwenye maeneo mengine.
Mchakato wa utatuzi wa mgogoro wa ardhi kati ya wanakijiji na hifadhi ya msitu wa asili Kahama Biharamulo ulikuwa shirikishi kati ya viongozi wa vijiji, wananchi na wataalamu mbalimbali wa wilaya ya Bukombe.
Tulishiriki zoezi la upimaji wa ardhi iliyokuwa katika eneo la hifadhi ambayo ilikuwa inapelekwa katika kijiji cha Nampalahala. Katika zoezi hili tulishiriki kama idara ya ardhi kupima eneo ambalo kutokana na maelekezo ya kumega eneo kutoka eneo la hifadhi kwenda katika kijiji cha Nampalahala. Kwa hiyo tunashirikiana na TFS, tulishirikiana katika zoezi hilo na TFS ambapo zoezi hilo lilifanyika na lilikamilika na tulipanda beacon katika maeneo yote ambayo tuliyapitia na kuzisomea kwa maana ya eneo ambalo lilikuwa linatwaliwa kuingia katika eneo la kijiji cha Nampalahala. Baada ya hapo, hatua ilikuwa inafuata ni kuhamisha wananchi, ambapo wale wananchi walitakiwa wahamie kwenye lile eneo ambalo limetengwa kama eneo la kijiji ambalo awali ilikuwa eneo la hifadhi. Tunafahamu wote umuhimu wa hifadhi za misitu na hawatakiwi kwenda kuvamia kwenye lile eneo ambalo limetengwa kama eneo la hifadhi. Wanatakiwa watoke waende kwenye lile eneo, lakini pia waweze kupanda miti na waweze kutunza huo msitu kwa sababu wanapakana na msitu pia. Kwa sababu hicho kijiji ambacho kimepewa ni eneo ambalo linapakana na hifadhi. Kwa hiyo waendelee kuitunza hiyo hifadhi, wasiivamie kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Kwa upande wa kanda ya Ziwa, migogoro ipatayo kama 9 hivi ambayo ilikuwa tunakabiliana nayo. Kutokana na maelekezo ya Baraza la Mawaziri, kuna baadhi ya misitu iliamuliwa kumegwa na kupewa wananchi, lakini kuna baadhi ya misitu iliamuliwa tuendelee kutoa elimu. Bado changamoto zipo nyingi ambazo zilikuwa zinakabili misitu hii. Mojawapo ni uvamizi wa hiyo misitu. Misitu ulikuta kwamba imevamiwa kwa shughuli mbalimbali, zikiwemo shughuli za kilimo, shughuli za uchomaji mkaa, ukataji mbao, sehemu zingine kuna madini kwenye misitu hii. Kwa hiyo uvamizi umekuwa aina mbalimbali. Lakini uvamizi mkubwa kabisa ambao ulikuwa ni wa kujenga ndani ya hifadhi, ambao hata baraza la mawaziri waliona kuna sababu kwamba Angalau sasa yale maeneo ambayo yalikuwa yamevamiwa yaweze kurasimishwa ili wananchi waweze kuyatumia. Uamuzi wa serikali ambao umetokea, sisi kwa upande wa TFS kidogo umetusaidia kupunguza ule utegemezi, kwa sababu muda mwingi watu walikuwa wanafikiria kuvamia maeneo ya msitu. Lakini pia hayo maeneo ambayo yamemegwa kwa kiasi fulani wananchi wale wameweza kunufaika, kwa sababu walikuwa wamevamia ndio, lakini walikuwa hawaruhusiwi kufanya shughuli zozote pale. Maanake walikuwa wanaishi lakini hawana huduma zozote ambazo walikuwa wanazipata. Kulikuwa hamna huduma za shule, huduma za maji, na watoto unakuta walikuwa hawasomi, hawaendi hata shule. Kwa hiyo walikuwa wanakalia maeneo yale, lakini kwa hasara, maana watoto hawapati elimu. Lakini sasa baada ya serikali na azima ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu kuamua kwamba tuondoe ile migogoro, na TFS tukaitikia kuondoa ile migogoro, sasa imewapa nafasi wananchi angalau kufanya shughuli za maendeleo katika yale maeneo ambayo wamemegewa. Kwa hiyo wanaendelea kuyatumia sasa na wanapata faida hata za kiuchumi, kwa sababu utakuta sehemu zingine wameshaanza kupelekewa umeme, wameanza kupelekewa maji, na wanatengeneza sasa ule mpango wa matumizi ya ardhi katika hayo maeneo. Kwa hiyo wakishatengeneza mpango wa matumizi ya ardhi katika hayo maeneo, manake yanawasaidia sasa hata kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja, angalau kutokana na zile huduma ambazo zimeletwa za kiserikali. Lakini kwa upande wa misitu tena tumefaidika kwa sababu ule uvamizi sio mkubwa sana kama ambavyo ilikuwa awali. Lakini pamoja na hizi shughuli za utengaji wa hayo maeneo, TFS hatukufanya peke yetu umegaji wa hayo maeneo, tulikuwa tukishirikiana na serikali za mikoa, serikali za wilaya, lakini pamoja na serikali za vijiji. Kwa hiyo utengaji wa maeneo ulikuwa ni shirikishi. Mnakubaliana kwamba sasa kufikia sehemu hii eneo hili linaweza kutengwa likarasimishwa kuwa kijiji. Naamini kutokana na hilo sasa hata wananchi wenyewe watatupa ushirikiano katika kusimamia hayo maeneo yaliyobaki ya msitu, kwa sababu watakuwa wameshapewa maeneo, wamesharasimishiwa maeneo. Nadhani sasa watakuwa tayari kuhakikisha kwamba wanashirikiana na TFS kuyalinda sasa maeneo yaliyobaki. Angalau sasa elimu tunaendelea kuitoa ili waone kwamba uhifadhi una faida kwao na kwamba ni urithi wa kizazi hata kijacho.
Baada ya kuwa tumekuwa na migogoro mingi katika msitu huu wa Biharamulo Kahama, waliomba kumegewa eneo kwa ajili ya shughuli zao za kilimo na mifugo. Kwa baada ya kuleta maombi yao, tuliweza kuyachakata kwenye vikao vyetu vya kisheria, na baadaye tunashukuru serikali ilikubali kutoa eneo la hekta 5900 kwa ajili ya wananchi.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Utatuzi wa migogoro baina ya wananchi na maeneo yanayohifadhiwa pia umefanyika katika msitu wa asili Nyantankara unaopatikana wilaya ya Biharamulo.
Katika kuhakikisha kwamba wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS inaendelea kutatua migogoro baina ya hifadhi na jamii katika wilaya ya Biharamulo, ni katika kijiji cha Mpago, ambapo kijiji cha Mpago sasa chenyewe kilipewa hekta 2889 sawa sawa na kama ekari 71,000. Sasa hekari hizo zote zimepewa kwa wananchi, na hii ni baada ya kuona ule umuhimu na kupima vigezo kadha wa kadha ambazo wataalamu kwa kushirikiana na jamii viliona basi eneo hilo linaweza likapewa. Sasa ile imesaidia nini katika shughuli za uhifadhi? Na kimsingi sasa jamii, migogoro baina yetu sisi kama wakala wa huduma za misitu na jamii ile inayozunguka ile hifadhi basi imepungua au tuseme umeisha kabisa, kwa sababu sasa sisi wakala wa huduma za misitu na ile jamii tumekuwa marafiki. Tumekuwa tukipita katika maeneo yale, wanatukaribisha, wanaona. Kwa hiyo undugu umeimarika. Lakini kingine sasa imepunguza ile msuguano, kwa sababu sasa jamii sasa ina maeneo rasmi ambayo wanaweza kufanya shughuli zao za kimaendeleo, na hivyo kupunguza ule uncertainty, yani ule wananchi kutokuwa na usalama, kujihisi kwamba sisi tunanyanyaswa au vipi. Kwa hiyo sasa hivi wako huru, wanafanya shughuli zao za kimaendeleo. Lakini wamekuwa mabalozi wazuri sana sasa hivi kuhakikisha kwamba hata jamii, hata mtu mwingine akiwa anaingia hifadhi, wale jamii wanatusaidia kuelimisha kwamba bwana, huko msiingie, kwa sababu sisi tayari tumeshapewa eneo. Kwa hiyo wanatuelimisha, wanasaidia kuelimisha wale watu wengine ili wasiingie ndani ya hifadhi. Na hiyo imekuwa ni nzuri sana kwa sababu kimsingi hatuwezi kuilinda misitu yetu sisi wenyewe. Badala yake tunategemea na jamii ile ambayo yuko pale katika maeneo yale iweze kusimamia, na kimsingi jamii imekubali kwamba na wenyewe watasimamia katika eneo lile ambalo linapakana na wao.
Kwanza napenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia kwa jinsi alivyotuona wananchi wa kata ya Kaniha na kijiji cha Mpago. Kijiji hiki tulikuwa hifadhi, lakini tumehangaika kwa miaka mingi. Lakini mwaka jana mama aliweza kulitoa eneo hili kupitia wahifadhi wa msitu, walifika hapa wakawa wametupa mpaka. Kwa hiyo shida kubwa ambayo tulikuwa hatuna maeneo, leo tunanemeka na maeneo yetu. Na kwa kijiji hiki kila mwananchi tumekuwa na mpango wa kuwa na kila mwananchi awe na hekari 10 10. Kwa hiyo tunampongeza sana mama, lakini tunampongeza hata mkuu wa wilaya kwa jinsi alivyopambana mpaka hili eneo tukapata. Lakini hata mbunge wetu tulikuwa tunamlilia sana kwamba tumekaa ukiwa sana, maana tulikuwa na shida kubwa, na kama unavyoona hapa sisi sote tulitolewa kwenye maeneo haya tukarundikwa hapa. Leo ndo tumeanza sasa kurudi tena kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana rais wetu, lakini nakipongeza hata chama chetu cha Mapinduzi, maana ilani yake inasema wananchi wote tutakaa kwa raha mstarehe. Ndo leo hizi raha tunazo.
Mimi cha kwanza napenda niipongeze TFS kwa mahusiano mazuri tulionayo kati ya wananchi na TFS. Baada ya kuonekana kijiji kilikuwa na mgogoro, na mgogoro ulipopata hitimisho, tumetengewa eneo ambalo tunaitumia wananchi wa kijiji cha Mpago, na tumepewa maelekezo jinsi ya kulitumia, ili kwa sababu sisi tulipo hapa tunaenda tunaisha, lakini kuna wenzetu ambao ni watoto wetu na wajukuu wetu wanakuja nyuma. Tuweke mipango kazi hata wale wanaokuja wanaotufuata hii neema nao waje waikute. Kwa hiyo tunapongeza sana serikali yetu ya Tanzania kwa kutuona sisi kama wanakijiji wa Mpago ni Watanzania halali tunaotakiwa tuishi Tanzania hii, kwa kututengea hili eneo tunashukuru sana. Nikikumbuka hali ya migogoro ilikuwa ni shida, kwa sababu tulikuwa hatulali. Panaposema migogoro unaambiwa utoke sehemu unayoishi na wewe hauna pa kwenda, ilikuwa ni shida. Tulikuwa tunatangatanga, tulikuwa tukifikiria kwamba siku kweli ikitimia ile la kutoka tutaenda wapi, kwa sababu wengine tulikuwa hatuna pa kwenda. Lakini kwa sababu ya neema ya serikali na juhudi za rais wetu na chama chetu cha Mapinduzi, ndio maana sasa tuko hapa tunajimwaya mwaya, hatuna shida kabisa.
Utatuzi wa migogoro katika hifadhi za misitu na mpango wa matumizi bora ya ardhi una manufaa kwenye uhifadhi na maendeleo ya wananchi. Hii ndio maana TFS imefuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutatua migogoro iliyokuwepo kwa muda mrefu kati ya wananchi wa kitongoji cha Idosero na wahifadhi wa msitu wa Kahama Biharamulo na mgogoro baina ya wananchi wa kijiji cha Mpago katika msitu wa Nyantankara wilaya ya Biharamulo.
Kipindi bado tuko kwenye mgogoro, huduma zote za kijamii zilikuwa zimezuiliwa. Kwa mfano, kilimo cha mazao endelevu, ujengaji wa miundombinu kama shule, zahanati na mambo mengine. Lakini baada ya mgogoro kuisha, vyote hivyo tumeanza kunufaika navyo. Shule tumejenga, zahanati tuko tunajenga, mabarabara yanachongwa, lakini nishati ya umeme ipo na maji yanakuja. Kwa hiyo kupitia hilo serikali tunaishukuru sana.
Na mimi nina imani kabisa kwamba mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye maeneo ya nje ya hifadhi Yatasaidia sana wananchi sasa kutoingia tena kwenye hifadhi kufanya zile shughuli ambazo wanazikosa kwenye maeneo ambayo hayana mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Kwa ujumla wananchi wanaozunguka maeneo haya ni waelewa, lakini pia tuna changamoto kubwa ya watu kuja kutoka maeneo mengine, maeneo mbalimbali, mikoa jirani, wanakuja na asilimia kubwa tunaokutana nao porini unakuta sio wakazi, yani asilimia chache ni wakazi, lakini asilimia kubwa ni wale watu ambao wametoka mikoa mbalimbali kuja kutafuta ardhi yenye rutuba. Kwa migogoro hii tunaitatua kwanza kwa kushirikisha vijiji. Mfano, tumewahi kufanya vikao katika kijiji cha Nampalahala kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya kuwaelimisha watu umuhimu wa misitu na faida mbalimbali zinazopatikana. Lakini pia tumefanya juhudi za kurudisha kwa jamii, kwa maana tuliwahi kutoa madawati 100 kwenye shule zinazopakana na hifadhi, na yote hii ni kutaka kuwaambia wananchi kwamba wanapotunza hii misitu faida zake ni hizi na hizi. Tulitoa madawati 100 ambao ni zaidi ya wanafunzi 100 pale wanaweza kukaa wakati wanasoma.
Watu wa TFS tuna ushirikiano nao mzuri, ni majirani zetu, lakini pia wamewahi kutusaidia madawati, na kwa ufupi madawati hayo ni magumu na mpaka leo bado yanadumu.
Jitihada za TFS ni kama unavyoziona, TFS wameendelea kuwa walinzi wazuri. Jitihada ni kubwa za kulinda, ndio maana unaona huu uoto upo hapa, na kama zingelikuwa hazipo jitihada, nadhani mungelikuwa mnatusikia sisi wanasiasa tunasema sasa TFS mnazembea. Hapana, kwa kweli wako speed na wako makini kwenye hili jambo. Mimi ninawashauri wananchi wenzangu, hususan kwenye kata yangu, kwanza wawe wahifadhi, wapende uhifadhi, kwa sababu faida ya uhifadhi, kwanza tunahifadhi tupate hewa asili, lakini tunahifadhi tupate majira mazuri ya mvua ambayo yanatokana na mimea. Mimi ninachokiomba wananchi waache kuvamia hifadhi na waache kukata miti pasipo sababu, hata kama ni kwenye eneo lake ambalo ni huru, haswa mimea asili kama hii miti ambayo unaiona, miombo, mitundu hii na misima ambayo iko hapa. Ndio maana unaona hata wa habari hapo unapasikia unaweza ukatamani hata ulete godoro ulale, pana hewa nzuri. Hewa nzuri hii inatokana na mimea hii ambayo tunaipata sisi. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wenzangu, pahala popote, tuipende sana miti, tuifuge kama tunavyofuga mbuzi, tunavyofuga ng'ombe, tuione ni mifugo na ni mali, kwa sababu humu humu ndimo tunapata dawa, humu humu ndimo tunapata mbao, tunalala kwenye vitanda, tunajengea nyumba kwenye misitu hii. Kwa hiyo kila mwananchi pahala alipo na mti, kama hapana sababu, aulinde na auhifadhi. Na pahala ambapo tumehifadhi kisheria kama eneo hili, tuliheshimu na tuwape ushirikiano wa hifadhi, hususan hawa watu wa TFS ambao serikali imewataski jukumu hili.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.